Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Germain Hassan Kiahwere. Kwanza muktasari wake. Kiongozi wa muungano mashirika ya kiraia katika eneo la Lubero, Kivu Kaskazini, alalamikia hali mbaya ya usalama ambao umekisiri katika sehemu hii ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ya maana ilikuwa tu jeshi letu liweze kupiga juu sana ili usalama uweze kurejeshwa huko na wakaji waweze kurudi mahali huko na masomo iweze kuendeshwa.
Na huku Kigoma, serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais inatarajia kukutanisha wadau zaidi ya 1000 kwa ajili ya mkutano ya kujadili na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira.
Wajumbe wa Baraza la Makongo ngazi ya mkoa tumeandaa mpango wa kutembelea mashirika ili kubaini changamoto wanazokabiliana nazo katika utekelezaji wa miradi na baadaye kutembelea wadau wenye uwezo.
Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa ni muda muhafaka kufata matangazo yetu, na kwanza tuanze na habari kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati kiongozi wa muungano wa mashirika ya kiraia katika eneo la Lubero, Kivu Kaskazini, alalamikia hali ya ukosefu ambayo imekisiri katika sehemu hii ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na MTV, Bwana Muhindo Tafuteni amezungumzia maisha ya wale waliokimbia vita kutoka waasi wa M23 na makundi mengine yenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amepongeza juhudi zinazofanywa na washirika wa FARDC katika vijiji mbalimbali, hao wakipiga vita adui wa amani na usalama, ikiwemo waasi wa ADF na M23. Lubero ni eneo ambalo linashikilia idadi kubwa ya watu waliokimbia vita siku hizi wakitoka Rutshuru na Masisi, wilaya ya Lubero kuwa kimbilio lao. Wakati huo huo, njaa, ukosefu wa matibabu imesambaratisha idadi hii, wote wakiwa wakirandanda katika mtaa kutafuta vyakula na visivyokuwa vyakula. Muhindo Tafuteni amebainisha kuwa vifo kufuatia njaa kali vimerekodiwa siku baada ya siku miongoni mwa wakimbizi hao. Na tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika taarifa yake kwenye vyombo vya habari liliyowekwa wazi Jumatatu Agosti 26 lilikataa madai yaliyotolewa na waasi wa M23 wakiungwa mkono na serikali ya Rwanda, kulingana na ambayo ndege la jeshi liliruka juu ya maeneo ya Rutshuru na Lubero mnamo Jumapili Agosti 25, Kivu Kaskazini. Vikosi vya majeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinakumbuka kwamba wanachukulia tabia hii wameu kama ukiukaji mwingine wa usitishaji wa mapigano unaotakwa na mchakato wa Luanda. Ili kufanya hivyo, wanainua kutumia mbinu uliopanuliwa na udhibitishaji wa pamoja na utaratibu wa udhibitishaji wa ad hoc ili kuanzia vitendo hivyo na kupata matokeo yote muhimu. Na tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali yaendelea kuwa mbaya katika sekta ya Bapere huko katika wilaya ya Lubero. Muungano wa mashirika ya wananchi ikisikitika kuona kuwa baadhi ya wakaaji wamehama vijiji vyao na huku vijiji vingine vikiendelea kuwa na wasiwasi baada ya shambulizi ya waasi wa ADF. Wakaaji wengi wamehama makao yao, wanafunzi hapa na pale wakirandanda katika mitaa pasipo kazi, na huku wakiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuboresha hali ya usalama. Hali hiyo ya sitofahamu imejiri katika vijiji mbalimbali, huko baadhi ya wananchi wakilalamikia serikali ya Kongo na washirika wake kuwajia kwa msaada. Kakule Kaini Samele, mmoja wa viongozi wa muungano wa mashirika ya wananchi, amezungumza muda mrefu na mwandishi wetu wa habari wa huko Bapere Manguredjipa, na hapa anaeleza.
Sababisha ya kwamba sisi tuweze kuleta mwito, tuweze kuambia viongozi wanaolinda usalama na viongozi wa majeshi waweze kurejesha usalama huko, na usalama inaporudi Watoto wataweza kurudi huko na shule itaweza kuendeshwa vizuri, lakini tu kwa sababu huko hakujaendeshwa kazi vizuri kwa ajili ya kumfukuza ama kumseme kuneutralize huyu mjambazi eneo mahali alipopita, na watu wamekuwa na hofu kwa sababu vijiji hivyo vina uhakika kabisa ya usalama. Endapo serikali iweze kujitia juu chini na kurejesha usalama huko, tunaona ya kwamba kurejeshwa na kuanzishwa kwa shule katika maeneo hayo hayatafua dafu kulingana na ukosefu wa usalama na watu hawajarudi huko wakihofia maisha yao kulingana na hali ambazo zimeendelea kujitokeza huko. Hata tukisema ya kwamba waweze kubaki Manguredjipa ili waweze kuingia katika shule, na shule za hapa watu wengi wameweza kukimbia na idadi pengine itakuwa juu sana na elimu itarudishwa chini. Lakini ya maana ilikuwa tu jeshi letu liweze kupiga juu sana ili usalama uweze kurejeshwa huko na wakaji waweze kurudi mahali huko na masomo iweze kuendeshwa. Lakini endapo jambo hili halitawezekana kwa kurudisha usalama huko, kwa mtazamo wetu shule haitaweza kuendeshwa katika maeneo hiyo, kwa sababu kuna hata shule ambazo zimebomolewa, nyumba zimeunguzwa. Endapo watu wataweza kurudi huko, tafikia katika nyumba gani? Vituo vya afya ambavyo vimeweza kuachiwa, hakuna waganga, wagonjwa watu wameweza kukimbia, hata waganga wameweza kukimbia katika maeneo hiyo.
Baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee huku katika taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais inatarajiwa kukutanisha wadau zaidi ya 1000 kwa ajili ya mkutano ya kujadili kuweka mikakati ya kukubaliana na changamoto za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi itakayofanyika tarehe 9 hadi tarehe 10 Septemba mwaka 2024 jijini Dodoma. Trifon Odas na ripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Akizungumza na waandishi wa habari hii leo Agosti 26 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Daktari Ashatu Kijaji amesema kwenye mkutano huo viongozi watakaoshiriki mkutano huo ni pamoja na mawaziri na makatibu wakuu kutoka wizara za sekta, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Aidha, amewataja wadau wengine kuwa ni pamoja na wizara na taasisi za serikali, mashirika ya umma, sekta binafsi, vyuo vya elimu ya juu na asasi zisizo za kiserikali, wakurugenzi kutoka mashirika ya umma na wataalamu wa sekta binafsi. Dr. Kijaji amesema Tanzania inakabiliwa na changamoto mbalimbali za mazingira ikiwemo uharibifu wa ardhi, uharibifu wa vyanzo vya maji, ukataji miti ovyo na uharibifu wa misitu, upotevu wa makazi ya wanyamapori ambazo zinachangia kufifia ustawi wa jamii na uchumi. Ameongeza mkutano huo unalenga kuimarisha uwajibikaji na ufanisi, usimamizi wa hifadhi na mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na fursa zilizopo katika biashara ya kaboni, usimamizi wa taka, mabadiliko ya tabia nchi, nishati safi ya kupikia, upandaji wa miti na usimamizi na uzingatiaji wa sheria nchini. Dr. Kijaji amesema ni wajibu kwa wadau mbalimbali nchini kujitokeza na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuzuia uharibifu wa mazingira ikiwemo utegemezi mkubwa wa kanuni, utegemezi mkubwa wa kuni na mkaa kama chanzo cha nishati, kilimo kisichoendelevu, utupaji taka ovyo na ufugaji mifugo usiowiana na maeneo ya malisho. Kwa mujibu wa Daktari Kijaji, ameeleza kuwa mkutano huo unatarajia kutoa taswira na mustakabali wa hali ya mazingira na ushiriki wa wadau katika wadau na taasisi mbalimbali ikiwemo serikali, sekta binafsi katika kukabiliana na hali ya uharibifu wa mazingira nchini na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, amesema matokeo ya uharibifu wa mazingira yameanza kuathiri hasa vyanzo vikuu vya maji ikiwemo bahari, mito na hata maziwa ambavyo vimeanza maji yake kupungua. Nikiripoti mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Tukisalia nchini humo, utafahamu kwamba katika mji wa Kigoma, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kigoma nchini Tanzania yametakiwa kuchangamkia fursa ya kuibuka njia bora za uwekezaji ndani ya mkoa huu ili kuunga mkono juhudi ambazo zimefanywa na serikali za kufungua mkoa wa Kigoma na kuwa lango la biashara nchini jirani ikiwemo Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wito huo umetolewa na wakuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Kigoma Kamisha Jenerali Mustafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye ambaye ni mgeni rasmi kwenye kilele cha jukwaa ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kigoma ambayo yamefanyika katika ukumbi wa NCCF uliopo manisipaa ya Kigoma Ujiji. Amesema mashirika hayo pamoja na mambo mengine yanawajibu kuelekeza nguvu kuwekeza kwenye sekta muhimu ikiwemo usafirishaji ndani ya ziwa Tanganyika, kwa kuwa serikali imetoa fedha nyingi kuboresha miundombinu na uwekezaji ndani ya mkoa wa Kigoma.
Mkoa wetu wa Kigoma, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuufungua mkoa huu. Uchumi wa Kigoma unakuwa kwa kasi sana. Mheshimiwa Rais ameleta fedha, tunajenga uwanja wa ndege. Kwa watu wanaojua uwanja wa ndege ni fursa ya kiuchumi. Yako baadhi ya mashirika yatapata nafasi ya kutushauri namna ya kuendesha uwanja huu. Yako baadhi ya mashirika yatatumia uwanja huu kama sehemu ya fursa na ushauri, kwa sababu tutasafirisha watu, watalii watakuja kwenye hifadhi zetu, tutasafirisha watu wanaotoka Kongo. Kwa hiyo mkoa huu unafunguka kwa kasi. Hapa mmejulishwa mara kadhaa, standard gauge tunajengewa hapa. Kwetu sisi ni uchumi, lakini maana yake nini? Meli zinajengwa hapa za kutosha. Kwetu sisi ni uchumi, lakini tunajenga pia hapa chuo kikuu cha madaktari bingwa, hospitali ya kanda. Nikieleza hayo, kunapokuwa na mzunguko mkubwa wa mapato yetu, uchumi wetu hapa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali haya mlionayo yako na mengine yatazaliwa hapa.
Awali akizungumza kwenye kilele hicho, mwakilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kigoma, Alexi Isaka, amesema watashirikiana na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo na kuimarisha masuala ya utawala bora nchini Tanzania.
Napenda kukufahamisha kuwa katika mkoa wa Kigoma kuna mashirika yenye usajili tofauti tofauti yanayofanya shughuli zake katika mkoa huu kama ifuatavyo. Kuna mashirika ya ndani, kuna mashirika ya kimataifa, kidini na vikundi vya kijamii vijulikanavyo kama CBO. Kwa pamoja wadau wote wanafanya kazi ya kumhudumia mwananchi wa Kigoma kwa kusaidiana na serikali ya mkoa wa Kigoma katika kufikia malengo ya mkoa uliojipangia kufikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa Baraza la NaCONGO ngazi ya mkoa tumeandaa mpango wa kutembelea mashirika ili kubaini changamoto wanazokabiliana nazo katika utekelezaji wa miradi na baadaye kutembelea wadau wenye uwezo wa kutoa rasilimali fedha, vitu kwa ajili ya kuwezesha kujengea uwezo mashirika yatakayobainishwa kuwa na changamoto na wajumbe wa Baraza la NaCONGO kuanzia ngazi ya wilaya hadi mkoa, ili wajumbe wa baraza waweze kutambua majukumu yao na kutekelezeka kwa ufanisi.
Naye msajili msaidizi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambaye pia ni afisa maendeleo ya jamii mkoani Kigoma, Msafiri Nzunuru, amesema mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameshirikiana na serikali katika kuufungua mkoa wa Kigoma, huku akiyataka mashirika kuwekeza kwa kufuata kanuni na sheria za nchi.
Napenda kukufahamisha kuwa katika mkoa wa Kigoma kuna mashirika yenye usajili tofauti tofauti yanayofanya shughuli zake katika mkoa huu kama ifuatavyo. Kuna mashirika ya ndani, kuna mashirika ya kimataifa, kidini na vikundi vya kijamii vijulikanavyo kama CBO. Kwa pamoja wadau wote wanafanya kazi ya kumhudumia mwananchi wa Kigoma kwa kusaidiana na serikali ya mkoa wa Kigoma katika kufikia malengo ya mkoa uliojipangia kufikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa Baraza la NaCONGO ngazi ya mkoa tumeandaa mpango wa kutembelea mashirika ili kubaini changamoto wanazokabiliana nazo katika utekelezaji wa miradi na baadaye kutembelea wadau wenye uwezo wa kutoa rasilimali fedha, vitu kwa ajili ya kuwezesha kujengea uwezo mashirika yatakayobainishwa kuwa na changamoto na wajumbe wa Baraza la NaCONGO kuanzia ngazi ya wilaya hadi mkoa, ili wajumbe wa baraza waweze kutambua majukumu yao na kutekelezeka kwa ufanisi.
Na ni kwa ripoti hiyo kutoka Kigoma, Tanzania, ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kumbuka ndugu msikilizaji, unaweza ukatembelea pia tovuti yetu ukiandika www.malvikatvnews.com.
Kwa niaba ya wote waliokusanya matangazo haya, mimi ni Jerome Hassan Kiawere, kwaherini.